Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2017. Maishani tujifunze kuridhia hali zote. Kuna wakati wa kupigiwa makofi, kuna wakati wa kuzomewa, kuna wakati wa kupongezwa, kuna wakati wa kukosolewa, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kupanda cheo na wakati wa kushushwa cheo. Huo ndio utamu wa maisha. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Mwanamke wa kwanza kwenye historia ya Tanzania kugombea urais, Dr. Anna Claudia Senkoro amefariki dunia. Azizi Kindamba yeye anatukumbusha juu ya maisha yake hapa duniani na kumbukumbu hizo zinasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Marehemu Dr. Senkoro aliwahi kugombea nafasi ya urais wa Tanzania kupitia chama cha APPT Maendeleo, akichuana na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Taarifa rasmi zinathibitisha kuwa Dr. Senkoro aliugua ghafla usiku wa kuamkia leo na amefariki dunia baada ya kukimbizwa hospitali asubuhi. Uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili umethibitisha kupokea mwili wa marehemu Dr. Senkoro na imeelezwa kuwa msiba huo upo nyumbani kwake Tabata Segerea jijini Dar es Salaam. Katika matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2005, marehemu Dr. Senkoro alipata jumla ya kura 18,783 ambazo ni sawa na asilimia 0.17. Hakika kazi ya Mola haina makosa. Tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi, Dr. Anna Senkoro. Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group unawapa pole wafiwa na Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.
Kazi yake Mola haina makosa, kazi yake Mola haina makosa, anafanya takalo, anafanya wezalo, kwani duniani yake na hakuna ashindwalo. Kazi yake Mola haina makosa, kazi yake Mola haina makosa, anafanya takalo, anafanya wezalo, kwani duniani yake na hakuna ashindwalo.
Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Vyote tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasili mkoani Ruvuma leo kwa ziara ya kikazi, ambapo akiwa huko atapokea taarifa ya mkoa na baadaye atashiriki katika mazishi ya aliyekuwa mkuu wa wakala wa ndege za serikali Captain Mwahiki ambaye amefariki dunia hivi karibuni. Hebu tushuhudie mapokezi ya waziri mkuu aliyeambatana na mke wake Mary Majaliwa. Ukosefu wa shule ya sekondari katika kata ya Buguruni jijini Dar es Salaam na ugumu wa maisha kumetajwa kuwa ni miongoni mwa vyanzo vya ongezeko la dadapoa katika eneo hilo, wengi wao wakiwa na umri mdogo. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosoma kwako na Saleh Masud.
Wakati mwingine unaweza kudhani hali ya ukata inakukuta peke yako.
Ona kizazi kinavyoteseka kwa ajili yako wewe pesa. Ona madada wanavyojiuza kwa sababu yako wewe pesa.
Ni pesa tu inasakwa mpaka masomo yanakatishwa, lakini wakati mwingine usilaumu tu bila kujua.
Wasichana tunaenda kusoma shule za mbali, Kama Chanika, Msimbazi na kadhalika. Hapo ndo wengine wanashindwa kwa sababu nauli na hela ya kula. Ndio maana watu wengi wanaacha kusoma, ndo wanaingia katika mambo ya uhuni.
Huyo ni miongoni mwa wanafunzi walioshindwa kuendelea na masomo baada ya kupata ujauzito akiwa kidato cha pili. Clouds TV inazungumza na diwani wa viti maalum manispaa Ilala kutoka kata ya Buguruni, Nuru Awadhi Abdallah, anaelezea chanzo cha wanafunzi wa kike wa kata ya Buguruni kukatisha masomo.
Ukiangalia hawa madada poa ni watu wa aina gani? Huwezi kumkuta dada poa ni mama kama mimi. Ni watoto wadogo ambao wako chini ya miaka 18, hata kama ni 20 hawafiki 25. Ni wasichana bado wadogo sana.
Kutokana na kufaulu kwa wanafunzi zaidi ya 600 kuingia kidato cha kwanza mwaka huu, diwani huyo anaelezea mipango ya ujenzi wa shule ya sekondari walionayo.
Ndio tuko na jitihada ya kuhakikisha kwamba hao wanafunzi hata mwezi wa pili tuwatafutie sehemu hata madarasa ya temporary ili tuanzishe shule ya sekondari Buguruni.
Iwapo shule ya sekondari itajengwa kwenye kata ya Buguruni, upo uwezekano wa kupunguza idadi ya dadapoa na kuongeza idadi ya wanafunzi wanaoanza shule na kumaliza.
Ukiwa ni msimu wa wanafunzi kufungua shule baada tu ya likizo kukamilika, wafanyabiashara wa vifaa vya shule hususan sare za shule wamelalamikia ugumu wa biashara licha ya serikali kutoa elimu bure. James Latu ametuandalia taarifa hii hapa, inasoma kwako na Sofia Kesi.
Huu ni msimu ambao wazazi huumiza akili kulipa ada sambamba na kufanya manunuzi kuhakikisha watoto wanaenda shule wakiwa wamekamilika. Watoto nao huwa makini kuhimiza wazazi kuhakikisha vifaa vya shule na ada vinapatikana. Kwenye masoko na magulio nako kila mfanyabiashara anatumia mbinu mbalimbali za kumvutia mteja. Jose Tadei na Abdul Hamis ni baadhi ya wafanyabiashara ambapo kilio chao ni ugumu wa biashara kwa mwaka huu.
Mimi nilihisi kwa sababu sasa hivi imesemekana shule bure. Unaona? Kwa hiyo nikahisi kwa sababu sasa shule imesema na serikali kwamba bure, wakija wateja hapa itakuwa mchaka mchaka. Lakini hii hali sasa sijaelewa si imekuwaje shule bure lakini watu bado wakija wengine wanalialia. Kwa hiyo tushazoea biashara za Manzese, mwamko kidogo unatofautiana.
Hali ya biashara kusema kweli sio nzuri. Hata kama ni elimu bure, lakini bado yani wateja sio wengi, sio wengi kabisa. Yani kiufupi hali ya biashara ni sio nzuri.
Ni ipi tofauti ya kipato chao cha siku kwa miaka iliyopita na ilivyo kwa mwaka huu?
Yani kwa mwaka jana at least unaweza ukafika hata wateja kwenye 40 hivi uniform unaweza ukauza, lakini kwa kipindi kama unavyoona nimeweka biashara lakini bado yani wateja hamna.
Shati la kushona tunauza 3500. Kaptula na sketi tunauza shilingi 4000. Na tomato tunauza 5000. Mashati ya special ya kiwandani.
Wakati wafanyabiashara wakilia ugumu wa biashara, wazazi nao wanalalamikia bei ya vifaa vya shule kuwa kubwa.
Nimekuja leo kuja kumtafutia mwanangu uniform za shule kwa sababu ni muda umekaribia wa kuelekea school sasa hizi. Of course mama, bei ni kawaida tunaweza kusema kutokana na hali ilivyo tunaona ni ngumu kwa sababu upatikanaji wa hela umekuwa ni mgumu sana.
Kuchukua shopping ya watoto, nguo, uniform, viatu, kila kitu. Watoto waende shule vizuri. Uchumi mdogo umekuwa, tunapata shida.
Yote hayo yachukuliwe kama changamoto za maisha, lakini kikubwa, ewe mzazi, ewe mfanyabiashara, kumbuka usisahau kumpeleka mtoto wako shule, kwani elimu ndio ufunguo wa maisha.
Meli ikiwa baharini halafu kwa kuna mawimbi makubwa, msukosuko ni kitu cha kawaida, lakini wakati mwingine yakitulia panakaa sawa, kila kitu kinakuwa vizuri, tutafika tu. Kwa habari hii nitasoma maoni ya kwako kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao unafahamika kama Clouds News. Mkulima Fabian Bago, mkazi wa kijiji cha Kolelo wilayani Morogoro, amefariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro baada ya kushambuliwa na wafugaji. Kutoka Morogoro, Merina Robert yeye amefuatilia mkasa huo na hii ni taarifa yake inayosoma kwako na Mahija Zayumba.
Hali ilipofikia si pa kufumbiwa macho. Sio lazima ugombane na wafugaji ndio upigwe, hata ukipita tu jirani yao ni tatizo.
Kwetu mawasiliano hakuna.
Tofauti na huku mjini kwetu mtandao mpaka uende kwenye miinuko, lakini kuna sehemu yetu ambayo barabara ya kata yetu, kuna sehemu tunaitwa Kibawa Nyandara, hapa ndio tunapotumia mawasiliano. Na kwa sababu mzee alituita kwenda kwenye sherehe kwa pamoja familia, alisimamisha pikipiki yake akiwa na rafiki yake kwa kupiga simu kwa ndugu jamaa na marafiki watakia heri ya mwaka mpya. Kilichoendelea, wakamvamia wafugaji wanaoitwa Wasukuma, wamewavamia na kuwapiga.
Huyo ni kaka wa marehemu Fabian Bago, mkazi wa kijiji cha Kolelo, akisimulia kisa cha mdogo wake kupigwa na wafugaji na baadaye kupoteza maisha akipatiwa matibabu. Baba wa marehemu huyo Ali Bago na shangazi wa marehemu Devota Muhoga nao wakazungumza.
Pande zote mbili, kwa wafugaji na wakulima, walichukulie maanani sana, watilie maanani sana matukio kama haya, walione kwamba kila mmoja ana haki ya kutendewa haki yake katika eneo lake. Ushauri wangu, naomba serikali kama kuna uwezekano itenge tu kwamba eneo hili ni kwa ajili ya wafugaji na eneo hili kwa ajili ya wakulima.
Omba serikali iliangalie kwa wilaya ya Morogoro Kusini, hatuna asili ya ufugaji na tunao wafugaji ambao ni wamekuwa kama wazawa, tunao pale na tunaishi nao vizuri, kama ni jirani zetu, kama ni ndugu, tunasaidiana kwa kila hali na kila matatizo.
Muuguzi mkuu wa zamu hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro, Cecilia Jerome, akazungumzia msiba huo.
Baada ya kupigwa akaumizwa kichwani, na kichwa huwa ni sehemu ambayo ni mbaya sana, kwa sababu kwenye kichwa kuna mishipa ambayo inasambaza damu. Kwa hiyo ina maana kwamba alipopigwa yale mapanga, inawezekana kuna mishipa ambayo imekatwa.
Diwani wa kata ya Kolelo akaeleza baadhi ya wananchi kuanza kuhama kwenye makazi yao na kutuma ujumbe serikalini.
Lakini rai yangu kabisa, serikali, Mheshimiwa Waziri Mwigulu, nimwambia naomba aweke jicho lake la tofauti Kolelo. Watu wanajeruhiwa, watu wanauawa. Saa hizi tunaenda.
Hii si sawa, nguvu ya ziada inahitajika sana mahali hapo. Kama ilivyo kawaida, leo tarehe 4 pia mwezi wa kwanza mwaka 2017, Jicho la Mwewe liko wazi. Amekwenda wapi? Ameona nini? Karibisha ambatane na Jicho la Mwewe. Karibu.
Mwewe leo yupo Kigamboni katika hii zahanati ya wananchi wa Kisarawe tu, ambapo hana budi Mwewe kuupongeza uongozi wa zahanati hii kwa kuweka utaratibu wa kuziandika bei za madawa zote kwenye ubao. Kwa kweli nyie mumeamua kuikomesha rushwa kwa udhati wa moyo wenu, na bila shaka nyinyi hamtaki lawama hata kidogo. Kwa hili washindwe wenyewe wana Kisarawe tu, nyie mmetekeleza wajibu wenu ipasavyo. Mwewe amefurahi sana. Huo ndio uwazi unaotakiwa, sio kuficha ficha mambo tu. Hebu ziangalieni bei za dawa hizo, mumeziona eh? Hizo ni bei za dawa zote zinazopatikana katika kituo hiki, zinaonekana hapo. Sasa akitokea mtu akalalamika kuwa ameuziwa dawa kwa bei ya juu, ni hiari yake huyo, nyinyi hamuhusiki, maana mambo yote hadharani kwenye ubao hapo. Ushauri wa Mwewe kwa vituo vingine, ili kujiondoa kwenye lawama za rushwa na mambo mengine, utaratibu kama huu ndio unaohitajika. Kutoka Kisarawe tu, Mwewe amefurahi, halafu anaruka zake yeye huyo.
Mimi namfurahia Mwewe sana kwa sababu ni muungwana. Kitu kibaya huwa anakisema ili kiweze kubadilishwa, lakini kikiwa kitu kizuri pia anasema kwa ajili ya kupongeza, halafu tuendelee mbele kwa pamoja. Asante sana Mwewe. Punde mimi na wewe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.